Nimepita kwenye vijiji zaidi ya 90, nimepita vijiji 90 kati ya vijiji 102 vya wilaya hii. Nimepita vitongoji 612 kati ya vitongoji 712 vya wilaya hii. Nimeona wagombea walioko hapa Ubaruku ni majembe ya kazi, ninawafahamu vizuri na nimezunguka nao. Piga makofi kwa wenye viti wetu. Na wana uhusiano mzuri. Maendeleo mnayoyaona ni kwa sababu kazi nzuri wanaowafanya hapa, na sisi tumefanya nao kazi kwa muda mfupi, lakini nimeona jinsi ambavyo wana uwezo mkubwa. Ndugu zangu wana Ubaruku, kama mnavyofahamu kazi tumeanza kweli kweli. Naomba tusiangushane, tuleteeni wenye viti na wenye vitongoji wa Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kuchapa kazi, ili tuendelee kufanya kazi ya wananchi. Chama hiki kimejipambanua vizuri, ni chama kilichojizatiti katika kuwaletea wananchi maendeleo. Nikiangalia takwimu tu, sisi tumeshasimamisha wagombea wa kwenye vijiji vyote 102, vyote tuna wagombea na tuna wagombea kwenye vitongoji vyote 712. Lakini wenzetu ukiwauliza wanadai tu tumekatwa, tumefanya nini? Umesimamisha vitongoji vingapi? Hawawezi kukujibu, watakwambia tumekatwa. Umesimamisha wagombea kwenye vijiji vingapi? Hawawezi kukujibu. Ni dhahiri kwamba wenzetu hawana wagombea. Na MNEC hapa Mbarali walikuwa wanavizia, tukishapiga kura zetu za ndani huko wanawafuata wale ambao kidogo kura hazikutosha, wanawashawishi ili warudi. Kwa hiyo hawana wagombea na hawajajiandaa kushughulika na changamoto za wananchi. Na mimi nipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kuweka muongozo wa serikali hiyo za vijiji. Wenzetu wanakwenda kwa mihemko, wakiamka leo wanaenda ajenda hii, kesho wanahamia jambo hili, wanakuwa ni watu ambao hawana muongozo wa kazi zao. CCM ndicho chama pekee ambacho kinafanya kazi zake kwa mpango na utaratibu maalum. Ubaruku oye! Ubaruku oye! Tunaelewana ndugu zangu? Si mnajua mnavyowapenda Ubaruku? Si mnafahamu? Ni kwa sababu wapo watu ambao wanafanya kazi vizuri, na mimi mtu anayefanya kazi ninampenda vizuri. Kwa hiyo naomba mtuamini, tunaomba mtuamini. Ninyi ni mashahidi, changamoto nyingi ambazo tumezikuta huko zinaendelea kufanyiwa kazi, fedha nyingi za maendeleo zinaendelea kufanyiwa kazi, na sasa hivi wamebaki na ajenda moja tu ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuifanyia kazi. Si mnaona? Lakini au hamjaona? Wangapi wanaona mambo yanavyofanyika Ubaruku? Wangapi wanaona mambo yanavyofanyika Ubaruku? Tupungiane mikono namna hii. MNEC hii Ubaruku si ile, mambo yamebadilika hapa. Ubaruku ni Chama cha Mapinduzi kwa kwenda mbele. Kwa hiyo sasa hivi zile bla bla tumeshawajua, na kaka Msigwa yuko hapa anawafahamu kuanzia uvunguni mpaka chooni, anawafahamu. Wanafahamika vizuri. Ndugu zangu wana Ubaruku, kazi tulionayo ni kuhakikisha tunapata viongozi bora walioandaliwa, nao ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi ni chama pekee ambacho kinaandaa wagombea. Leo hata tungeambiwa kila kijiji tusimamishe wagombea 10 tungeweza, lakini wenzetu hata vijiji hawajaweza, vitongoji hawajaweza, ni kupoteza muda. Niwaombe sana mtupe ushirikiano. Changamoto za msingi za wilaya ya Mbarali zimeendelea kushughulikiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeshuhudia miradi ya maji ikiendelea, tumeshuhudia mambo ya umeme yakiendelea, barabara zinachongwa, matatizo ya ardhi Dr. Samia ameyashughulikia na mnafahamu ameanza kwa kasi kubwa kuyashughulikia. Mama huyu ametutendea mema wana Mbarali, si ndio ndugu zangu? Naomba tusimwangushe. Tuna mambo yetu huko tunafuatilia. Twende sasa tukamwambie Dr. Samia, wana Ubaruku tumekuamini wewe ndio suluhu ya matatizo yetu. Sasa tumekupa vijiji vyote, tumekupa kura zote, matatizo yetu haya hapa. Atashindwa kutusaidia yaliyobaki? Sasa tusimwangushe. Sumu haionjwi.
Yaendelee. CCM